Yes, bwana, mambo ni aje mdau wa update za Hot Data 24? Ni time nyingine tena na muda mwingine tena, na zidi kukusanua na kukujuza story kadha wa kadha ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na siku ya leo niko tena na Ibra TZ ambaye ni msanii kutokea, alikuwa ni msanii kutoka record label ya Konde Gang, na mpaka sasa hivi ninazungumza msanii huyu hayupo tena katika record label ya Konde Gang. Sasa jana nilikusanua kuhusiana na kile ambacho kimemtokea bwana Ibra. Jana nilikusanua kuhusiana na kile ambacho kimemtokea Ibra na kimesababisha Ibra mpaka sasa hivi alikuwa amestaki katika nchi ya Kongo. Ni baada ya kwamba alipata show Kongo, alivyokwenda kule akutana na mwanamke mmoja, na huyo mwanamke akamlagai na akamdanganya sijui nini na nini, na Ibra akadanganyika akakubali kufunga ndoa na huyo mwanamke. Kumbe malengo ya huyo mwanamke hayakuwa tu ndoa, yalikuwa ni kumdidimiza zaidi na kumfanya apotee kabisa kimziki na achane kabisa na masuala ya mziki ili yeye aweze kuwa naye. Unajua mtu ukiwa ni msanii macho, yani unatazamwa na watu wengi na kila mtu anatamani ajimulike kupitia wewe, na sometimes watu wengine huwa wanawapenda wasanii, lakini wanapenda kwamba akiwa na wewe uwe wa kwake peke yake. Kwa hiyo bidada baada ya kuona kwamba yuko na Ibra alikuwa anatamani Ibra awe wa kwake peke yake. Kwa hiyo hakutaka kumuona Ibra akiendelea na masuala ya mziki tena. Alichokuwa anakitaka ni Ibra aachane kabisa na masuala ya mziki na awe upande wake au abaki na yeye tu, asiwe na mtu mwingine. Ndicho kitu ambacho huyo bidada alikuwa anakitaka au alikuwa anakihitaji kwa Ibra. So Ibra baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, hana pesa, hana chochote, hana hela ya kurudi Bongo na vitu kama hivyo, alichoamua kukifanya ni kwamba akaanzisha show yake ya Chaka tu Chaka ambayo ameanza kuifanya huko Kongo, na kama utakuwa umeingia katika ukurasa wake wa Instagram utaona kuna post ameiposti na ametoa announcement kuhusiana na hiyo show ya Chaka tu Chaka, na kama anawaplease watu waweze kwenda kumsapoti katika show yake ya huko Uganda. So aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na bango linasema hivi: tarehe 25 Ijumaa Juli 2000 na hii hapa kuanzia saa 12 PM Ibra Live Gara Plaza. Kiingilio ni shilingi, yani regular ni shilingi 10,000, alafu VIP ni shilingi 20,000. Live music from Gara Plaza Band, food and drinks always available, free parking for reservation. Piga simu hizo hapo. Hili ndio bango ambavyo lipo. Hii ni baa, sio hata ni ukumbi au nini, ni baa. Kwa hiyo show inaenda kufanyika kwenye baa, na chini ya hii posti Ibra kaandika kwamba tarehe 25 2025, wanangu wote, watoto wazuri wote Bujumbura, location ni Gara Plaza hoteli sijui nini na nini, akaandika oya gang, oya we, au sio bwana eh? Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao waliuandika Ibra na akauweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuomba watu waende wakamsupport. Sasa dhumuni ni nini? Dhumuni ni kwamba mambo yamekuwa tight, hakutegemea kukipata kile ambacho alidhani atakipata kwa huyo mwanamke ambaye alikutana naye, na kwa muda mfupi tu wa mahusiano yao akajichanganya na kuingia mkenge wa kumuoa. Hakujua kwamba yule mwanamke pia alienda kwake kwa mpango wake au alikuwa na mipango yake binafsi ndio iliyompeleka kwake. Hakudhani hivyo au hakujua hivyo. So kutokana na hilo Ibra amejikuta akipata shida kidogo na hapa tunasubiria tarehe 25 tuone hiyo show itaenda vizuri kama alivyopanga au itaenda tofauti na alivyopanga, ila ukweli ni kwamba Ibra alijichanganya sana kutoka huku Konde Gang. Aliondoka kwa miemko ya watu ambayo hawajui thamani yake, hawajui ni nini ambacho ana deserve, hawajui ni kitu gani ambacho anastahili. So Keep watching update zote za Hot Data 24, na sisi kama Hot Data 24 tutazidi kukupa update na taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kutrend na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ambavyo tumeanza kufanya ndivyo ambavyo tutaendelea kufanya na ndivyo ambavyo tutazidi kufanya na kufanya na kufanya na kufanya tena, au sio bwana? Keep watching update zetu na usisahau kusubscribe. Asante.